Niaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mke wa Mrema ambaye juzi kati hapa bwana waliweza kufunga ndoa. Tunafahamu story ilikuwa viral sana na watu wengi walikuwa wanamuona kama huyu mwanamke bwana design kama kutokana na umri wake basi atakuwa amempendea mheshimiwa Mrema pesa ambazo anazo. Unaona, kwa hajaenda pale kwa mapenzi bali ameenda pale kutafuta nini? Kutafuta tu pesa na nini, kujishikiza, alafu baadaye basi hata lolote likija kutokea huyu mama aachiwe pesa na kama urithi kwa Mrema. Lakini mama huyu aliweza kujibu na akasema kwamba hapana jamani, mimi nina biashara nyingi, tuna biashara zaidi ya 5, sijui na makampuni nina nini, nina mavitu yanayoniingizia pesa. So kwa mtu ambaye anajielewa timamu akinifuatilia kwenye maisha yangu na nini, akagundua vitu ambavyo navimiliki, sijui akataja akaunti yake ya Instagram, akasema kwamba kila biashara yake iko pale hivi ameiweka hadharani, na akasema kwa mtu ambaye sasa mwenye akili timamu basi hawezi kunifikiria kwamba mimi nimefata pesa kwa huyu mzee. Unaona, kwa huyu mzee, kwa sababu mimi nina pesa zangu before hata ya huyu mzee. Lakini akasema kwamba huyu mzee yeye amempenda na utaratibu ulifuatwa wa mwanamke kuwa na mwanaume, na akamfikiria akampenda pia akaridhia kuishi naye na nini, unajua zile amlee mzee aishi kwa raha burudani. Watu akasema kwamba mzee bwana, tunasikia watoto wako wamesusia kuja kwenye harusi, lakini mzee akasema hapana, kutokana na mila na tamaduni za Kichaga mtoto wa kiume hapaswi kuja kwenye harusi ya nani? Ya babake. Sasa harusi jamani imeshaisha. Sasa hivi kinachofuata ni mambo ya ndani. Kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa jinsi ambavyo huyu mwanamke anampenda mzee Mrema, jinsi ambavyo anampenda mume wake, anamrisha, anampikia, anamfanyaje, na anasema pia amemkuta Mrema kwenye hali mbaya zaidi ya hapo alipo, kwa sababu huyu Mrema bwana anaumwa, unaona anaumwa sijui kisukari, kwa hiyo kila siku lazima apate dawa, apate sindano, apate nini, mtu wa kumlea na nini. Kuna vitu vingine ambavyo anaishi na watoto wake, kuna vitu ambavyo watoto wa kiume hawezi kuvifanya mpaka awepo mwanamke. Kwa bwana, tuangalie hiyo video sasa ambayo maisha yanayoendelea pale nyumbani kwa Mrema akiwa na mke wake huyo.
Amani. Sababu kama mimi nataka kuishi kwa amani, kama mimi nataka kuishi kwa amani,
Sasa hiyo picha na mimi nisikose.
Eh,
lazima niwape amani.
sawa kabisa, sawa kabisa, sawa kabisa.
Nikiwapa amani hawatanisumbua mimi. Unaona? Maswali yao mengi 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 ya ajabu ajabu.
Mm.
Yeah.
Safi sana na
Lakini Brenda, Mungu tu amekupa ulichokipenda. Ulikuwa unampenda Mungu.
eh.
Alikuwa anampenda Mrema.
Sasa miaka ile amekuja Uru Seminari, tumekula naye lunch.
Alikwambia mbunge huyu. Ehe.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona kabisa jinsi ambavyo wanapendana, wanarishana, mambo mengine yanaendelea, wanapiga story, unajua zile comment za watu ni nyingi hapa. Kwa sasa kwamba eti kifo cha marehemu Reginald Mengi kiliandaliwa kwa mfumo huu, yani drama zilikuwa ni nyingi kuonesha anapendwa, kumbe ni zengwe ilikuwa inatengenezwa. Kwa sababu kwamba dada aliahidi kumrejesha Mrema ujanani, naona sasa ameanza kazi yake rasmi. Ya, na alisema yeye atakuwa mke bora lakini aliulizwa kuhusiana na kupata mtoto akasema no comment kwa hilo, asiwezi kulijibu. Nadhani watu walikuwa wanataka wachimbue zaidi kwamba je, kuna mafikirio ya huyu mdada kumzalia Mrema? Kuna mafikirio ya huyu mdada kumzalia Mrema, lakini jamani tunaona afya yake. Unajua tendo la ndoa lile linahitaji nguvu sana. Afya ya Mrema labda huwezi kujua, lakini ya ndani. So akadai kwamba hayo jamani ni ya ndani zaidi kuhusiana na kupata mtoto na nini na Mrema, au sio? So lakini mambo mengine akasema yeye atamhudumia Mrema sana, atakuwepo pale ambapo Mrema yupo, atasimama kama mke kuhakikisha kwamba anamlea na kumtunza kama mwanamke wake. Unaona bwana. Umeingia kwamba kazi imeanza dada, tunakuomba dada, tunakuomba usije ukampelekea moto kwa sababu bado tunamhitaji kiongozi wetu.
Kwa sababu kwamba du, I say pesa. Bwana, unajua sometimes pia hapa na pesa pia jamani iwepo. Kuna ile dada, kuna ile kumpenda Mrema na nini, lakini pia kuna pesa jamani. Kuna pesa jamani. Kwa sababu mdada huyu mimi sidhani kama angempenda Mrema kama asingekuwa na pesa, sio? Yako wewe unahitaji mwanamke wa kuishi naye na nini, akulee na nini, lakini je, una vyanzo sasa vya kuwa unapata mahitaji yako ya kila siku ya kukulea? Kwa maana yake Mrema pia anasema huyu mwanamke kuna fungu lake la yeye kama mwanamke wake wa ndani. Pia vijana kuna fungu lao kwenye mambo sasa ya mali. Anasema kwamba Mrema anasema kwamba kijana hawezi kuja kunipangia kuhusiana na huyu mwanamke wangu kwamba nisimpe hiki nimpe hiki. Wanasema kwamba kwa sababu vijana wote nishawapatia mafungu yao. Kuna mwingine kila mmoja nilimuozesha, kila mmoja nikamjengea, kila mmoja yuko na biashara zake. Unaona? Kwa maana yake, lakini pia anadai mimi kama baba siwezi kutoa mali zote eti kwa mwanamke, no. Vijana watakuwa na mali zao na mwanamke huyu atakuwa pia na mali zake. Hakuna mgogoro wote ambao utatokea baina yetu kama familia. Kwa maana yake mzee naona amejipanga vizuri, amejiandaa na hicho kitu kweli, na hicho kitu kweli kingeleta shida, kwa sababu kuna familia nyingi ambazo unaweza kuona kwamba mwanamke labda ameingia nyumbani pale, basi vijana wanaanza kuleta shida. Wanaona kama yule mwanamke labda atafaidi vitu vya baba, au yule mwanamke labda anamlaghai baba yake, labda awekewe pesa nyingi, awekewe pesa zote kwenye benki account yeye, au vitu vingi labda aandikishwe majina yake yeye. Unajua zile kuna wanawake wa ovyo hivyo, yaani anaingia kwa mtu lakini anaanza kubadilisha mfumo wote uliokuwepo pale. Kwa sasa Mrema anadai kwamba watoto wake wenyewe hawezi kuja kumpangia kwa sababu kila mmoja yuko na mali zake. Kwa sababu kwamba hivi jamani, mna uhakika kabisa kwamba huyu mzee atakwenda hata raundi mbili kweli? Sasa kwamba hapo hata moja sina uhakika. Kwa sababu kwamba kwani hadi amezeeka hakuwa ameoa jamani? Jamani, kwa ameoa lakini mke wake akawa ametangulia mbele za haki. Rest in peace. So akasema kwamba na mke wake alimwacha kwenye hali mbaya. Unajua zile alikuwa anaumwa na nini, kwa amepambana na watoto wake, amepambana mpaka sasa hivi kidogo amepata afadhali hivyo. Kwa huyu mwanamke anadai wako zaidi ya miezi mingapi? Misaba ya kitu kama hicho. 7 sijui. So maana yake alikuwa anamhudumia pia mpaka hiyo hali ambayo huyu Mrema sasa hivi yuko nayo. Huyu mwanamke anasema kuna mkono wake uko pale wa kutosha kabisa.